Tunaarifiwa kuwa maisha bila marafiki ni kichocheo kikubwa cha upweke. Ni sawa na anga isiyo na nyota, kamwe haiwezi kupendeza machoni pa wengi. Kwa wanamichezo ni muhimu sana kuwa na marafiki, washauri ama watu mbalimbali ambao watawasaidia kupunguza kiwango cha presha kinachopatikana katika mechi ngumu na zenye changamoto, na wakati mwingine hata kuwa na rafiki unayecheza naye mchezo fulani pia sio dhambi. Lakini kwa mwanadada mcheza tenisi raia wa Uingereza Emma Raducanu, suala la yeye kuunda urafiki na wachezaji wenzake halijawa rahisi. Kwa mujibu wa Raducanu, anadai hisia zake humwambia kuwa uwezekano wa yeye kutofanya vizuri uwanjani ni mkubwa kama atakutana na rafiki yake katika mechi ya ushindani. Mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 22 kwa sasa amekuwa na wakati mgumu wa kuendeleza kiwango cha uchezaji wake licha ya kuwa na uzoefu wa takribani miaka 8 ya kupambania makombe mbalimbali ya mchezo wa tenis. Nyota ya Raducanu ilianza kung'ara akiwa na umri wa miaka 18, lakini katika umri huo huo Raducanu aliweza kuwashangaza wengi kwa kutoa taji la mashindano ya wazi ya tenis nchini Marekani maarufu kama US Open. Sababu mbalimbali zimetajwa kuhusu kiwango cha Raducanu kuwa ni cha kupanda na kushuka hivi karibuni. Lakini kwa mujibu wake yeye mwenyewe aliwahi kusema ya kuwa kiwango chake kimeathiriwa mno na changamoto ya kupatwa na hofu za mara kwa mara wakati wa mechi za ushindani, sambamba na kumbukumbu ya kufanya vibaya mno katika mashindano ya Dubai Tennis Championship yaliyofanyika kuanzia Februari 14 hadi Machi mosi mwaka huu. Raducanu ataendelea na harakati za kusaka ubingwa wa mashindano ya tenis ya Washington Open yanayoendelea huko nchini Marekani, ambapo atakutana na mpinzani wake Naomi Osaka katika mzunguko wa pili wa mashindano hayo. Licha ya kutokuwa na mwendelezo imara wa kiwango chake, Raducanu alionyesha angalau kurejea katika kasi yake ya kawaida kulingana na kile alichokifanya katika mashindano ya Wimbledon mwaka huu.